Kamati ya Miss Tanzania imemteua Julitha Kabete kuwa mwakilishi wa mashindano ya Miss World 2017 yanayotarajiwa kufanyika Sanya nchini China. Akizungumza Oktoba 18 wakati wa kukabidhi bendera hiyo, mkurugenzi wa Rhino Agency Hashim Lundenga amesema hapo awali mashindano yao yalipata misukosuko na kusababisha mwaka huu kutofanyika.
Na sifa zake na kwamba anakwenda kuwakilisha mashindano haya yanafanyika Sanya kule kule alikoshinda Nancy Sumari. Na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, katika kitu nchi hii tumefaidika na ambacho kimefanya vizuri sana ni mashindano ya urembo tu, ndipo tumekuwa kwenye top 5 na Miss World Africa. Mashindano ya urembo tu, kama kuna mtu ana kithibitisho kwamba tumefanya vizuri zaidi kwenye mchezo wote au kwenye sanaa yote, aniambie. Lakini mashindano ya urembo ndipo tulikuwa kwenye tano bora ya dunia. Nchi zilizoshiriki zilikuwa nchi 120, lakini sisi kwenye rank tulikuwa nchi ya 5.
Afisa utamaduni mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Habibu Msami amesema awali walifungia mashindano hayo, lakini wameangalia katiba yao na kuruhusu kushiriki mashindano ya dunia.
Tumeelezwa hapa kwa ufupi jinsi tasnia hii ya urembo inavyopata changamoto nyingi, na kwa kweli kwa upande wa serikali kama alivyosema Bwana Lundenga, kipindi chote hicho tangu waanzishe mwaka huo 94, nafikiri wanakumbuka kwamba sisi tuko nao bega kwa bega. Nafikiri kuna wakati fulani walifungiwa, na bahati nzuri mimi nilikuwepo na tulifanya jitihada kushirikiana nao, tukajaribu ku restructure ile katiba yao ili mradi kwamba mambo yaende. Kwa hiyo wakaanza tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafikiri kuna mambo yanatokea hapa na pale. Ndivyo ilivyo katika sekta zetu za sanaa.
Akizungumza kwa niaba ya katibu mtendaji Baraza la Taifa la Sanaa BASATA, Onesmo Kayanda amesema shindano la Miss Tanzania ni la nchi nzima na si la Julitha pekee.
Lakini za pekee zaidi shukrani ziende kwa Miss Tanzania Julitha Kabete. Hapa inaweza ikaonekana ni issue ya kwake, hapa ni habari ya nchi, anakwenda kutuwakilisha kama nchi, haendi kama yeye. Kwa hiyo anapofanya vizuri ni issue ya nchi pamoja na yeye. Akifanya vibaya, nadhani wengi tutarudi nyuma tutasema hili ni la Julitha Kabete, sio la nchi. Kwa hiyo tumuombee, tumsapoti ili aweze kuwakilisha kama nchi na arudi akiwa na ushindi.
Akitoa shukurani kwa wadhamini wa shindano hilo, Kabete amewashukuru kamati hiyo kumteua na kuahidi kutowaangusha katika mashindano hayo ya dunia.
Nawashukuru sana wajumbe wa kamati ya Miss Tanzania kwa uteuzi wenu, na naomba niahidi hapa mbele ya umma kwamba sitowaangusha, ikiwa ni pamoja na wewe mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba pia niwashukuru wazazi wangu kwa msaada wao wa hali na mali katika kunifanikisha ndoto yangu inayotimia.
Julitha aliwahi kushiriki mashindano ya urembo Afrika, Miss Africa yaliyofanyika Nigeria mwaka 2016, Miss Dar City Center, Miss Ilala na hatimaye Miss Tanzania 2016 ambapo alishika nafasi ya 5.